Siku moja mimi nilikuwa napigana kweli kweli. Niko raka pashetete, yaka pasha papa. Mashetani kaambia na wangoa macho. Shetani nikacheka. Kwa nini unacheka? Tulishangolewa na wenzako zamani. Yaani kumbe naloshughulika nalo halina macho, walishangoa wenzangu zamani. Kuna yaani mimi nasema nakungoa macho, likacheka. Linasema unaningoa macho, mimi sina macho. Nilishangolewa na wenzako tayari. Na kwenda kwa kupapasa papasa. Mungu angefungulia kwenye ulimwengu wa roho yale maneno unayoyazungumza yanangoaga nini, ungeshangaa sana. Uliowakata masikio wapo, uliowang'oa meno wapo, uliowakata miguu wapo. Shida wewe hujateka vyombo vyao, sasa unateka vyombo vyao. Piga kelele haleluya. You see, let me tell you something. Niseme kitu ambacho nimewahi kukisema tena, kiko contagious, lakini wacha nikiseme. Tulipokuwa Kawe, mfanyabiashara mmoja akanipigia simu. Nisikize vizuri. Mfanyabiashara mkubwa, kubwa kabisa. Nimekumbuka hiyo kwa sababu leo wakati nakuja nimepita kwenye majengo yake. Baba Askofu, saa 6 usiku. Mungu ananiambia kabisa, nataka nikutane na wewe usiku huu, nina sadaka yangu ya nyumba ya Bwana nikupe. Saa 6 nikamwambia mtu wa Mungu, sasa hivi ni saa 6 usiku, nipe kesho. Akasema najisikia kabisa moyoni Bwana ananiambia nikupe usiku, nikuandikie cheki ya milioni 20. Usipige makofi kwa sababu hujui mwisho wake. Nikamsihi, tafadhali, sasa hivi ni usiku, tunahitaji kanisani kununua viti 2000. Wakati ule viti vilikuwa vinauzwa 10,000 10,000. Tunahitaji viti 2000, hiyo milioni 20 inatosha viti 2000. Ila usiku saa 6 anasema mtumishi wa Mungu, Bwana nawiwa, tafadhali. Mimi nikasema nimchukue na mtu mwingine. Kuna mtu mmoja anaitwa Elia, yuko hai, yuko hapa Dar es Salaam. Nikamwambia Elia twende. Nikamuingiza kwenye gari, tukakutana na huyo bwana mahala fulani. Akaniambia njoo mahala fulani. Nikaenda mpaka pale. Nikamkuta ananisubiri usiku saa 6:30 imekuwa imeelekea saa 7. Ana cheki mkononi. Sikiliza vizuri. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, unaliona hili jengo? Nikaona pembeni jengo liko limefika kama ghorofa ya 8 hivi. Jengo langu hili ninaomba tu, ndio limejengwa sasa, linamwagwa zege, lina mirunda, limefika sasa ghorofa ya 8. Akaniambia Mungu ameniambia tupande kule juu na wewe, halafu hiyo cheki nikaiandikie kule juu. Nikamwambia si salama, kwa kuwa kwanza jengo lenyewe lina mirunda tu. Asema Bwana amesema tupande kule juu. Ndio maana nilikwambia usishangilie. Nilikuonya. Nilikuonya kuhusu kushangilia shangilia. Kila unaposikia maokoto unashangilia na hujajua mwisho wake ni nini. I told you. Sikukwambia au nilikwambia? Narudia, sikukwambia au nilikwambia? Si unashangilia kila kitu. Nikamwambia Bwana ni usiku saa 7 sasa hivi, tukabishana mpaka saa 8. Njiani tumesimama. Nikamwambia Bwana, Bwana amekwambia, Bwana ameniambia nipande na wewe kule juu, nikaandikie cheki kule juu. Nikamwambia si salama, ni usiku, ni saa 8 sasa. Lakini nitakuja kesho mchana, tutapanda na wewe kule juu. Nitakuja na watu wenzangu tuombe kwa pamoja. Lakini cha ajabu anatetemeka mwili mzima hivi. Yaani hivi kama ninavyokuambia hivi. Nikamwambia Bwana sikiliza, imeelekea sasa 8:30. Andika hiyo cheki iliyonitia. Nilipomwona anatetemeka hivi, andika cheki. Andika cheki ulionitia saa 6 usiku kupanda juu, kesho saa 4 nitakuja kupanda.
Kinachonishangaza anatetemeka hivi kabisa. Mimi tayari nikawa nimeshajua. Andika. Akaanza kuandika, anatetemeka. Anaanza hiyo pay cash milioni 20. Mimi naifahamu cheki, fungua cheki, asaini hapo juu. Anamaliza kusaini, lete cheki. Anatetemeka yani hivi, cheki inadondoka chini yokota. Nikamwambia nenda nyumbani, kesho saa 4 kamili nitakuja tupande kwenye juu jengo. Itakuwa mchana asubuhi. Hasemi ndio wala hapana, anatetemeka hivi. Nikamwambia mwenzangu twende. Tukaenda. Si cheki imeandikwa, mimi nikaamkia benki asubuhi CRDB. Nikachukue kwanza hiyo hela, alafu ili saa 4 tukafanya nini? Tukapande kwenye lile jengo aliloomba. Nimemwambia saa 4, mimi saa 2 kamili niko benki. Nafika benki kwa sababu ni hela nyingi, nikaenda moja kwa moja kwa manager, hela hii hapa nilipe, ameandika cheki. Akasema huyu mtu amepiga simu asubuhi, amesema Gwajima atakuja, ana cheki nimemwandikia milioni 20, msimlipe. Hiyo cheki ni batili. Ananiambia huyo manager. Nikamwambia mpigie simu mimi niongee naye kwa simu yako. Kwa hiyo manager akampigia, halo halo, nikasema naomba simu. Nikamwambia mimi ni Askofu Gwajima uliyenisainia cheki, nimeweka loudspeaker, uliyenisainia cheki usiku jana saa 4:30, nimekuja kuchukua hizo hela. Eti umewaambia kwamba nisichukue? Hapana, chukua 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 chukua. Nikamwambia yule manager, umesikia? Basi nakupa. Akasaini ile cheki milioni 20 nikachukua, nikaenda, nilipochukua nikampa kijana wangu, nenda kanunue viti, peleka kanisani. Wakati mimi sasa naenda kwake, si tukapande kwenye lile jengo. Nikampigia simu, halo halo, uko wapi? Niko mahali fulani, nakuja sasa, twende tukaombe kama ulivyokuwa unasema usiku. Asema samani askofu, nimegaili. Namuuliza umegaili nini? Ile hela nimeshalipwa. Asema umeshalipwa, endelea tu, endelea tu na shughuli zako, hiyo hela mimi nimegaili. Umegaili maombi uliyoyaomba? Nimegaili bwana, usinilazimishe bwana, mimi nimegaili bwana. Mbona unanifatafata? Hela nimekupa, unanifatafata kwa nini? Tuachane na mimi. Nikasema kwani naongea na nani? Kwa sababu mbona unanifatafata bwana? Nikaacha. Siku tatu akaja mfanyabiashara mwingine akaniambia, Gwajima, kama Mungu uko naye. Nini? Mimi na fulani, akamtaja mfanyabiashara, tulikwenda mahala fulani chini ya maji live, alinipeleka yeye, ana magorofa hapa mjini mengi. Tukaenda kumuuliza mkuu, ila mkuu tuliye kwenda kwake ana pembe kama za mbuzi. Akauliza ili nitajirike, akamwambia yule mkuu, ili utajirike kuna mtu na kuagiza ukampandishe kwenye jengo lako usiku, alafu msukume. Akifia kwenye jengo lako ana nyota kali, utatajirika. Anasema mimi nilikuwa naye, na wakati anakupigia simu uje tulikuwa wote. Yaani ule kugoma kupanda kwenye jengo juu, una Mungu. Ndio maana kesho yake hajataka tena. Aliambiwa wewe una nyota kali, ukifia kwake atatajirika. Hafi mtu hapa. Kwa nini nimekwambia hayo? Wewe unatafutwa bila kujua. Wewe ni mtu mwenye nguvu kivyako vyako. Umeomba ama hujaomba, wewe ni mwenye nguvu. Sasa ni saa ya kuwaendea. Hebu sema na waendea.